Nataka niwathibitishie wakandarasi, mimi ni mtu tofauti kidogo, ni mtu rafu kidogo. Nataka niwathibitishie, tumewapa muda wa kutekeleza miradi hii. Muda huu utakapokwisha, kama miradi haijatekelezwa, hakutakuwa na muda wa nyongeza. Nadhani TARURA mmenisikia, na jukumu hili mtakwenda kulisimamia. Lakini nimeona hapa Nyanza mmewapa kazi. Nyanza wamepewa kazi kule ujenzi wa daraja kule Pwani, mpaka leo hii fedha mmepewa na TANROADS, kazi hamjaanza. Wasipewe kazi nyingine mpaka tutakapoona kule kazi wameanza na kazi hizi watakapozimaliza, wasipewe kazi nyingine. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nyanza, nadhani mmenisikia. Mmepewa kazi hapa leo, kuna kazi nyingine mmepewa, hamjaanza utekelezaji. Hasa maelekezo yangu, Katibu Mkuu, wasipatiwe kazi nyingine mpaka zile kazi walizopewa kwanza tuone wanaanza kuzitekeleza. Ndio maelekezo yangu. Lakini kwa wakurugenzi, hebu tusimame wote wakurugenzi. Ninyi mmekasimiwa mamlaka haya na Mheshimiwa Rais. Baadhi yetu katika maeneo yetu kule zimepelekwa fedha za miradi mbalimbali, mpaka leo hii baadhi ya maeneo fedha hamjaanza kuzitumia kutekeleza miradi hiyo. Nataka niwathibitishie, huko nje sio kuzuri sana. Tumepata heshima na sifa hizi kama wakurugenzi. Fanyeni kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais, fanyeni kazi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Nataka niwathibitishie usimamizi wa miradi hii, Katibu Mkuu, isipokwenda vizuri, sitajali ni nani amewekwa pale vipi, nitakusimamisha kazi. Nadhani nimeeleweka vizuri ndugu zangu. Nendeni mkachape kazi kuwasaidia Watanzania. Mimi ni mtu tofauti kidogo. Sita kuchukua hatua wakati wowote. Iwapo fedha zimetoka, miradi hii imeanza kutekelezwa, mmeshindwa kusimamia vizuri, kwa kweli nitachukua hatua. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Na hii ni message kwa wakurugenzi wote waliobaki. Kama kuna mtu amepewa fedha za utekelezaji wa miradi, fedha bado zipo kwenye maakaunti, wengine fedha mnazitumia pasipo kufuata taratibu, maanake tutachukua hatua. Nitachukua hatua hata kama umeingia leo ukishindwa kusimamia yale ambayo umekasimiwa kuyasimamia, maanake tutachukua hatua. Kwa mkurugenzi ambaye ni mzembe, mbadhirifu wa fedha, anayeendekeza vitendo vya rushwa, huyo hatakuwa sehemu ya serikali hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwathibitishie kabisa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe mwende mkachape kazi. Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi hizi. Nendeni mkawasaidia Watanzania. Tumepewa heshima, tumepewa magari, tumepewa nyumba. Tunakaa kwenye nyumba za bure ambazo Mheshimiwa Rais ametukabidhi. Tumepewa magari ili twende tukasimamie majukumu yetu. Lakini miongoni mwetu hata hatujui fedha zinazoingia kwenye maeneo yetu, kwenye majiji yetu, kwenye halmashauri yetu. Hatujui hata fedha zimeingia kiasi gani. Hii inatia aibu. Inatia aibu. Na kipindi changu sitakubali. Nataka niwaambie wazi kabisa, mimi sitakubali. Atakayetaka kunivuta shati nitamvuta yeye kabla hajanivuta mimi shati. Nadhani tumeelewana vizuri. Huu ni ujumbe wangu, na si kwenu tu, hata kwa wakurugenzi wengine. Kwa sababu nilipotoa statement baada ya kuwa nimeapishwa, ndipo wakurugenzi wengine ambao walikuwa na fedha miaka miwili wakaanza kupambana kutafuta wakandarasi kujenga majengo walitakiwa kujenga. Baada ya kuwa nimetoa statement, na wengine wamekaa na fedha miaka miwili, wengine mwaka mzima. Hii sitakubali hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe sana sana. Mheshimiwa Rais amewaamini, Watanzania wamewaamini, nendeni mkawasaidie Watanzania. Tukiboresha miundombinu hii, Watanzania wataweza kutumia miundombinu hii. Uchumi utaongezeka, biashara zitafanyika, mapato yataongezeka ya serikali. Kwa hiyo niwaombe muende mkafanye kazi. Sitakuwa na huruma hata kidogo. Nataka niwaambie wazi kabisa. Hii ni kwenu na wengine ambao hamjaja leo. Sitakuwa na huruma hata kidogo. Atakayezembea wewe tutachukua hatua. Upande wa makusanyo, hili tumelikwisha lisema na Mheshimiwa Rais amelisema. Eneo la makusanyo, kusikiliza wananchi, maoni na kero zao na kuzitatua, kukamilisha kwa miradi, hatutakuwa na huruma hata kidogo. Nadhani imeeleweka vizuri.